Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi.
Yalikuwa sahihi.
Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV.
Ga Power TV.
Kupoa kabisa na mihangaiko ya kila siku. Mimi naitwa John Justin John Alet. Bwana, issue ya wasanii kutupiwa vitu akiwa wanafanya performance, najua utakuwa sio mara ya kwanza kuisikia. Sasa ilizali limemkuta mwanamuziki Drake ambaye alishambuliwa jukwani wakati akiperform huko nchini Marekani, Chicago. Ilikuwa ni wiki iliyopita siku ya Alhamisi. Lakini tukio kama hili ni mwendelezo wa matukio ambayo yamekuwa akiwakuta baadhi ya wasanii ikiwa Afrika, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika, nikizungumzia ugaibuni huko. Kama una kumbukumbu, mwimbaji wa pop Bebe Lesha alilazwa hospitali mwezi uliopita. Ilikuwa ni baada ya kurushiwa simu na kumgonga usoni na kumsababishia jeraha la jicho. Kwa hiyo issue kama hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Sasa mimi leo nimekuandalia sababu ambazo zinapelekea mashabiki kufanya vitu kama hivi. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo mara nyingi zinakuwa ni vyanzo vya wasanii kufanyiwa matukio kama haya. Kiukweli zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha wasanii kufanyiwa vurugu ama fujo wakiwa wanafanya performance, hususan kama hii ya kutupiwa vitu. Lakini miongoni mwa sababu ni kama hizi hapa. Ya kwanza ni kutoridhika na utendaji. Yaani baadhi ya watu wanafikiaga hatua ya kurusha hivi vitu kwa sababu wanakuwa hawajaridhishwa na ule utendaji ama performance za wasanii. Lakini issue namba 2 ni migogoro ya kibinafsi. Unajua hawa wasanii pia ni watu kama sisi. Kwa hiyo unakuta baadhi ya matukio kama haya ya kurushiwa vitu yanatokana na migogoro binafsi ambayo wasanii wenyewe wanakuwa nayo. Uadui, nikizungumzia mambo ya chuki na vitu kama hivyo. Lakini issue nyingine ni utamaduni wa kukosoa. Unajua kuna jamii za watu ambazo zimejitengenezea utaratibu wa kukosoa kwa namna hii. Yaani ukizingua stejini, jiandae tu kupokea issue kama hizi. Kwa ni jamii ambazo zimejitengenezea utaratibu ama utamaduni wa kukosoa. Hii ni katika baadhi ya maeneo. Lakini issue nyingine, hii kidogo ni tofauti na sababu hizi ambazo zimekuwa ni hasi. Hii ni sababu chanya. Watu wengine wana show love kwa kufanya vitu kama hivi, kwamba ni kuonyesha upendo wa shauku. Kwa upande mwingine tunasema kwamba kurusha vitu kwenye majukwaa kunaweza kuwa ishara ya upendo na shauku ya wasanii. Baadhi ya mashabiki wanaweza kurusha vitu kama zawadi au ishara ya kumpongeza msanii wanayempenda. Lakini ni muhimu kuelewa ya kwamba vitendo vya kurusha vitu kwenye majukwaa kiukweli sio sahihi kwa usalama wa wasanii na watu wengine wanaoshuhudia. Inaweza kusababisha majeraha au hata kusababisha vurugu na sometime kusababisha vifo. Kuna kipindi nimewahi kushuhudia show ya jamaa alirushiwa simu naye akaiokota akairudisha kule kule. Kwa bila shaka itakuwa ilimponda mtu labda ambaye si ambaye alikuwa amerushiwa. Kwa hiyo tunapoenda kwenye show ni kwa ajili ya kufurahi, kuvibe. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa sio necessary sana. Mimi naitwa John Justin John Alet. Usisahau kushare, kulike na kucomment.